Mbunge wetu Joseph Makilap Kipkoros ambaye ni mwenyeji, ametukaribisha na ni rafiki yangu. Mimi mara nyingi namuita yeye Aror Pedigree, yaani ile ananena hata huko kwa parliament anashangaza watu. Zamani mwanzo alikuwa akijitambulisha kwa parliament yule simba moja, mpaka tukamwambia ujue hapa hapana constituency yako. Mbunge rafiki yetu wa Marakwet East, West, rafiki yangu wakili, nimemtembelea mara kwa mara, na ambaye rafiki wa ajenda ambaye tumekutanikia hapa. County Commissioner, kwa niaba ya serikali ya kitaifa na wafanyikazi wa serikali walio hapa, Steven, asante kwa clarity of mind unapoongoza county hii ambaye ni cosmopolitan. Nimesikia namna unapotoa hotuba unajali jamii zetu walio hapa. Tumekuwa umuhimu kwa muda, sisi sio wachanga sana na sisi sio wazee. Tumeona mambo na tunajua mtu anaweza kutusaidia. Nimemsikiliza huyu commissioner nikaona ni kama wakati huu tukiwa na rais ambaye ameamua kutusaidia katika North Rift, kutoka hapa Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu, Laikipia, tutapata amani. Naomba niwasalimu salamu za mwaka na niseme chamgei. Gilos Kiptaya. Mniruhusu niseme mambo matatu kwa sababu ya watu hawa waandishi wa habari. Tukitoa ujumbe kutoka Kerio Valley kama viongozi wa watu wetu, kutoka wanasiasa, viongozi wa dini na viongozi wa jamii. Nimesikiliza nyimbo ambazo zimeimbwa hapa na hawa kina dada na ndugu. Naitwa nani hiyo kwaya? I think their song needs to be advanced. Isaidiwe zaidi ifikie kampeni yote ambayo mtazunguka katika maeneo haya. The title is Kimache Kimache Galia. Jambo la kwanza, tunaunga mkono kabisa maneno ya askofu alipofikia mahali pa kufanya resolution baada ya ujumbe wake, akasema, what is the mischief? Ile kitu ambayo inaleta tabu katika maeneo tunamoishi ni kwamba ni lazima tutafute chanzo cha mgogoro. Kwa nini tumebishana? Maana if you do not ask the right question, your research will be a mistake. Kitu kinachoongoza wanaelimu duniani katika kitu kinachoitwa research, kutafuta dawa ya jambo lolote, linahitaji swali halisi. And therefore our question, kinegitowe, what is the cause of this
Problem?
Mgogoro huu? Ng'eten ano borioni?
Akong'ete ng'o chemargani mi koroni? Ng'o neing'eti mumiandani kakitilgei kat kabargei kamama ak kapsandanin? Bunu ano koroi? Otebe tugul, otebe akot akwek, otebe biikab Pokot, otebe chebo Tugen, otebe biikab Marakwet ak Keiyo, kele bunu ano tionyi? Cham kotieni boisiek kole chonye tiondo kipkengeria kokochut oret, yani akiro oret ole kanyo kobuni, kotebekei kole yakai kotiony ne tionyi, kipkengeria anan kochut oret, kole chonye tiondo ngo kipkengeria anan kochut oret. So kito nekiteben kaptuyoni yakai ng'eten ano borioni? And when we get the answer to the question, then it becomes the right answer. And Bishop was very clear on suggesting where to find the answer to that question. And he has given us. Sasa naunga mkono viongozi ambao wamenena kwamba tutasimama na hiyo resolution ya Bishop tupate dawa ya jawabu ambayo jambo ambalo limesababishwa. Jambo la pili, ndugu askofu, ulitusomea neno katika Timotheo, hiyo ilikuwa chapter 2, si ndio? Ambayo ilikuwa ni mada ya neno. Lakini ulipofika hapa nikapata ufunuo kubwa, ingawa nimehubiri ujumbe hiyo wa miaka 45 mpaka nikaenda retire. Si mnanijua, nilifika nchi hizi zote. Alisema hivi, maombi na yafanywe ya watu wote, si ndio? Kwa hivyo Bwana Commissioner, tumefanya leo maombi ya watu, na wakati tulikuwa Marigat tulifanya maombi ya watu, na ninyi bado mtaendelea kufanya maombi haya kama nilivyosikia kwa coordinator wenu au mwenye kusimamia hii. Kitabu hicho hicho kimetaja sehemu ya pili, maombi pia inafanywa kwa mfalme na wale wakuu wote wanaochaguliwa. That means it includes all state officers ambao wamechaguliwa kwa kura na wale wameteuliwa kiserikali. Nataka niseme kwa rafiki yangu waziri wa mambo ya ndani pamoja na uongozi wa administration kwa sababu ya jambo hili, maana imefanywa maombi ya watu wote, ile imebaki, Bwana Commissioner, ni utuite viongozi wa watu hawa wote kwa sababu ya maombi na mazungumzo. Ita sisi wanasiasa wote, utuite viongozi wa dini, wakuu wa dini. Kuna kitu kinachoitwa the natural social connection of the society. You get them in leadership, na katika uongozi wake utaita viongozi wa watu wa kisiasa, ita viongozi wa dini, uite wazee na viongozi wa utamaduni, wale ambao wanaombea wa vijana hawa kitamaduni. That includes akot orkoik chemi timdo orit, kurwet komekosochi sotonik en timdo, utuitie hata na wao kobwa kosach en ole kisoe. Akemoche konyo kosach en katikati ketobeni kelechi sach, ilechini ne chepto ileni neng'ung'et akobo lagochu kameiyo eng emoni.
Kimache kechurchingei chebatilile. Utuite ya kwanza viongozi wa siasa, uwaite viongozi wa dini, uite viongozi wa nini ya kijamii, wale ambao ni elders. Okase usubinota urweke wa arwoni, utuite tuje chini ya miti hii, na siku hiyo msikuje mtuachie kechurge kotutai. Mnakubali, mnafikiri hiyo ni dawa wananchi? Hebu inua mkono watu wa magazeti waone na hata serikali waone. Wale wanapendelea viongozi wakutane. Kuto maje kandoik kotuiyo en emoni, onde eunek barak. That is coming from raia. Wewe kamera yako angalia vile watu wanaweka huko. Utabu ngorla kaite angalia mali. Sisi zote bwana na makajero ya serikali walio hapa wasikie hiyo. Very good. Bas nyinyi kama raia mudandai kama viongozi, sisi tukutane na tuwe na maombi yetu. Unaona? Alafu tunataka wasomi kutoka maeneo haya ya professionals, wale wanafanya kazi katika serikali, wengine ni ma-DC, wengine ni commissioners mahali pengine, wanawachia huyu commissioner wa hapa tung'eng'ane na shida, na hata wao wanajuana na mababa zao hapa, wakuje nyumbani, tuwe na maombi na wao hapa. Mnanisikia? Wasomi, wakufunzi, tuwe na maombi haya and be facilitated by the state kupitia ile funding ya security. Tukutane Ing'orwe hapa hapa hapa. Tukikutana hapa, sikia, hawa vijana ambao wanaiba ng'ombe ya Wapokot ni wetu na tunawajua. Wale Wapokot wanaiba ng'ombe zetu katika nyumbani kwao wanajulikana, wana baba na mama yao. Wale watoto kutoka Tugen wanaoiba wa Marakwet tunawajua. Ngoberbere yule monge jori. Hapana kaa hapa na kutuzungusha tangu 1915 na kumwaga damu ya Wapokot, ya Ilchamus, ya Watugen, ya wa Marakwet na ya Samburu na ya Turkana. Let us stop this nonsense once and for all. Mnakubaliana? This time we have a willing president ambaye ako tayari kuhakikisha kwamba vita hii ya kurudisha watu nyuma imalizike. Nataka niseme Bwana County Commissioner, maana kuna ripoti ya serikali. Inge na serikali inajua kila kitu. Ukiuliza huyu commissioner aseme statistics vile ilivyo, vile wanawajua mpaka mfunguni mwa kitanda. Unajua sisi tunakaa hapa, iko makachero ya serikali, hata ile wanakimbiza ng'ombe iko ndani yao. Kwa hivyo wanawajua. Mami kine magine mote yule mainge na ki akot chauchute kurere wanajuana wote. Lakini tukikubaliana kama viongozi wote, hawa wezi wa ng'ombe na wale wanasumbua watu watatolewa wote. Hiyo itawekwa kwa maji. Nataka niseme hivi, hiyo ni jambo ambaye tunaomba kwa mwaka mpya. Mr. President, tunakushukuru kama watu kutoka eneo hili, maana umechukua kipaumbele and you have not entertained cartels ya watu ambao ng'ombe inaibwa hapa, zingine zinagawanywa kwa wezi hapa, zingine zinapeleswa zinaenda kufanyiwa fattening huko, kisha mabwenyenye wengine wanasukuma mpaka wanauza nchi za nje, and they are using the blood of our children, our sons and daughters. We are saying this must stop. Zamani kulikuwa kwa watu hata kwa serikali huko juu Wakati operation inafanywa karibu watu wasikizane, kuna simu inatoka juu. Tunataka tushukuru rais, hiyo simu sasa imekoma. Basi kama imekoma, sisi sasa tukutane hapa nyumbani tunyoroshe hiyo mambo. Jambo la tatu naomba nimalizie, askofu. Mekanyis kebas biik en koroni amakimwochi kelechi chomegei Kenya. Komoche okas? Kale ii chomegei emet. Ho! Kutomo okas? Akoi lenchi ake nake makiokasa en kenyisiek chechang amwoe ng'olyotab Jehova ilen kiamwaotenwok lembech. Kale ii kongomondoi nekomondoi en koroni ko kiakokweri emet kotokyi chepng'eisut kole sikobut emoni ak chorwenyi. Siyo kiabuk metit en kapng'wony kowach chito nin kole nyoweken sorwoi olda ane konyo chito nin konyo kosor emet en eutab katam ako kweri inegei. Maokas kit nekamwa. Kokas? Kale ii maya. Kingolen koteresan emet kole kokonop Jehova weritab koilong'et akonde taban kole tap sarun emet weri. Ara anyun kawek emet kole anotok kawek ataroche chepng'eisut anotok kawek anotok kawek ngelen arawetab 5, 7, 9 yo to korot chemurgut lei. Kumaokose notok. Kale ii maya koret. Kokesorukei ipkeiste besendo nekoya nekimoche ketar arawetab 5 en kandoinatetab William Samoei Arap Ruto, president, chito nebo oeng kap keundan Kenya nebunu Kalenjin nekoikoch biikab Kenya tugul milion 53 kole ondoiwech biikab Kalenjin, ondoiwech ndamasop emet akoberur. Kumaokose ng'alechoton. Okose kosobe? Okose anda mokose? Kale maya. Kale ne? Tu maya. Ongerat suet kidogo kidogo, ngekermenkei kemuiten kidogo. Kechil burutiot komong sang kole pil. Konesop kosop emet en orowechotok bwoni. Kakimute besenotok mami chi neimuche ibwoti ile berber president. Kot koyum biikab Kenya tugul kosoise kole asolas asolas ngasulgei werichai ko ngap kikibaskei en orwek kweno kobelech korech akongen kole mi koito nebo ata mi anda mami koibwoti ile berber ara makale ngechil buryeng'et kochunu sai sinekinde kerichek kwanyinyit nin kebendi situn kekomoni Cherono nebo oeng kesir kechepchepi kabisa kebendi tai. Ara asome biikab Kalenjin tugul en ng'alekab New Year alechok ongesapoten ak ketonon ak serikalitab William Samoei Arap Ruto. Enyoni mechokchi ngechokchi kuchepite. Ngaile noknakta ng'echeret nenyu isir nemi tai. Nemuitoi anan kaibwota. Neno la nimesema hivi kwa Kiswahili pamoja na ile nimesema kwa kueleza. Article 43 ya katiba ya Kenya, ibara ya kwanza A. Mnanifuata? Nimesema katiba gani? Katiba ya Kenya inayoongoza nchi hii, Article 43 ibara ya kwanza na sehemu ya A inasema hivi. Mnanisikia? Kila mwananchi wa Kenya ana haki ya kupata matumizi huduma ya afya to the highest possible. Kila mmoja. Katika manifesto ya Kenya Kwanza Ambaye I am nominated to represent its interest of persons with disability and special interest and the agenda of the party. Party inasema hivi, tunataka kuexpand huduma ya matibabu ipate kufikia haki hiyo, ifikie mwananchi wa kawaida. Alafu wale wanaweza kujilipia wamekatiwa ile ya juu iwe 300. Si mnajua ya NHIF imekuwa 500. Sasa imeshukishwa ili mwanabiashara ndogo ndogo katika Kenya na hata ile mzee anachunga mbuzi yake anaweza kujinunulia kadi ya Universal Health inaitwa HS what? Hiyo ifikie kila mwananchi, na wale watu wanaopata pesa mingi kama sisi wabunge, kama wale wakuu wamechaguliwa kwa serikali watoe juu. Sasa mtu kweli, kama katiba inasema hivyo na sera za serikali inaanza kutafsiri hiyo Article 43 na tumeexpand ifikie watu wote, mtu naenda kotini kusema kwamba anataka kupinga maana si haki. Sasa anataka runya runya hii yote wapate dawa wapi? This country cannot belong to the rich alone. Lazima iwe nchi ya mabwenyenye pamoja na wananchi wa kawaida, pamoja na kina mama, kina Elizabeth, kina Joanna, kina Petro, chomi Kinyach, chotomo koit South Africa, chetorchin kasinywa arwe emweti. Do you hear what I'm saying? Kwa sababu hiyo tunaunga mkono rais, tunaunga mkono rais katika ile mpango wa afya katika nchi. Na juzi aliposema kwa nini judges katika their research, because kabla judge hajaamua mabla, kabla ya judge hajaamua Timothy, si lazima anafanyiwa research na ile kundi yake ya registrars wanaanza kumwonyesha na kucompare. What is guiding their research? Is it the right question or the very right answer to an imaginary question? Sasa rais alisema kwamba hii maamuzi imeamuliwa, tunahitaji kufanyia mjadala kama wananchi wa taifa. Haimaanishi hajaheshimu sheria, inamaanisha kwamba we want to discuss why does our brothers and sisters katika bench ya judges katika Kenya, they think we are wrong kwa kupeleka matibabu kwa kila mwananchi katika Kenya. So we want to know from her. Koome atuambie what is wrong kumpa dawa yule maskini mlala hoi, mtu ambaye hawezi kusimama, watu ambao wako wanahitaji kusaidiwa katika vijijini. What is wrong? And that is what the president is saying. Let us have a conversation. That does not mean we are muscling the courts. Kwani hawa ni Mungu wametoka juu mbinguni? They are human beings. Si hawa wana mababa zao, si hawa wana madada zao. In this year of 2025, hatutaki mambo ya kutishana kama viongozi ati tulete maandamano. Nge, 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 nge. Ikere kongo. Kikibe tum akenge. Ama keketchinigei age. E ko e, achicha ko achicha. So come all of us we reason. Finally, I wanted to mention today, na askofu unikubalie, ni kwamba bwana taxman, mtu ambaye unatafuta ushuru, tunafundisha makanisa na tunafundisha misikiti ya kwamba watu lazima walipe ushuru.
Lakini kutoa kodi kwa mahali petu pa kuabudu, ati makanisa waanze kulipa kodi kwa ile sadaka inayotolewa kuchunga makanisa au sadaka inayotolewa na ndugu zetu Waislamu kuchunga hiyo misikiti yao, ati ifanyiwe ile tunaita taxation. Kenya as a country, katika census ya 2019 ilikuwa na takwimu kama ifuatavyo, ya kwamba 85, I mean 80, 85.5% ni Wakristo. Mnasikia hiyo? 10.5 ni Waislamu. Kwa hivyo dini katika nchi hii inawakilisha 90%. Then all the taxes zinazolipwa na wananchi wanaofanya kazi katika Kenya inatoka kwa imani mbili by 90%. It includes members of parliament. They are Christians. How can you tax them there? Wakikula nyasi, wamchinige suswo, akokwechinige tamangut, ikany nyokokutuny, kutuny raini MCA ko kole acha nowe, tom kekutunyine tena. Ikany kaiwere chito kutungta ng'weny, itaksen kokeny komi kutungta ng'weny. Naomba ya kwamba bado usilete mambo ya hawa wahubiri rejareja ambayo wanajionyesha kwa matelevision wakirokota pesa kama unakufanyia msaha mambo ya Injili. That is not Christianity. That is not Christianity. Hiyo ni biashara. Sasa nini ilishinda wewe Registrar of Societies kuangalia namna wao wanapoendesha mambo yao? Kama ni mali ya bibi, bwana na bibi, then it becomes a private enterprise. Makanisa yote wanaoogopa Mungu, in fact their pastors are the most overworked workforce and the most underpaid. Muito kechine amdo Jesu ko muito. So makla tunahitaji sisi ambaye elites kutoka kwa makanisa, we make sure we put our money in the church to lift our pastors who prayed for us when we were young. Basi nakubaliana na mambo ya boundary review ya kwamba wakati imefika IEBC ifanye kazi yake. Some few minutes ago Maklab ameniuliza ile kitabu katika kitabu cha Mungu kinachozungumzia boundary ni gani? Sasa nataka nikujibu katika Deuteronomy 19 mstari wa 14, Biblia inasema, "You shall not move your neighbor's boundary mark which the ancestors have set in your inheritance which you will inherit in the land that the Lord your God gives you to possess." Sasa hii, Bwana Commissioner, ile kitu kubwa, acha nikwambie siri. Huu mgogoro huu utakapotuuliza kama viongozi hapa siku hiyo, sio ng'ombe popo mbar tiondo mbeleni. Sasa ili kuzuia ni shamba, wacha niseme kwa lugha iliyo wazi, ni shamba. Najua vijana waandishi wa habari hawajui methali ya kienyeji, wacha niambie hawa direct, ni mambo ya shamba. So kitu kitatuliza hii bunduki yote mwisho, baada ya kufanya hiyo ingine yote, ni kwamba tulete adjudication na tuchore mashamba yote mpaka ya Tugen, mpaka ya Tiaty, mpaka ya Samburu, mpaka ya Laikipia, mpaka ya Turkana, mpaka ya Elgeyo Marakwet. Ikishawekwa beacon, na ninakubaliana na viongozi hawa, iwe ni title deed ya mtu binafsi au ya group, bora inajulikana mpaka ni hapa, mambo ya hapa itakwisha. Kuma wagasnoe Mongen ole kikwo emet koloit. Makaokas kit nekamwa? Kale kimache kechoran kiwote akisub nebo Mungu. Ya komoisot boiyot age keilil eng yobo Sacho kenyisiek chekibo keny. Kotun chemining wenyi ko kimining kwaechin ak murenik ak lagokab chepyoset neo. Kotu kailil kokiborchi kolechi neng'ung yu ikolchini yu pekuk gogo akoi kotany ketit. Komong murenik korok kole werchai, hakuna, haiwezekani. Hii shamba ni ya nyumba yetu. Yetuiyo boisiek kui kituye Norway. Komi koskolen kororo kui ilet kakile iwei maklab, kale iwei biik tuguk ang'wan, akile akenge tu cheiwei koilak. Kirwoch kome kong'et kesi, ako kele ngoru kesi ketit. Koskolen kotendi, korobon ropta kidogo nekitobisen kole. Ako kwerta agenge kole tialala. Kong'et emet kong'ete ole kitononen bonde the ancestor. Kong'alal ancestor komi kapng'wony, koyatak emet kole terererere kotany ketit kokimwoe amu nekiboru chepyoset. Amu kimwa chepyoset kole komoche amwoiwok amune sikiborwon bonde betunoe. Achele boisiek acha kingetwe. Konyo bonde netai, konyo nekirwoke, konelen koitu kole kineni we. Kelechi ilak kororo kulakat kowektagei bila kwaheri. Konyo bonde nebo oeng, koite nebo ang'wan, kibek ne? Kirok. Maunoe? Bas kotun as yekirwoch ko biik chetile ng'alechotok ko kandoichu kosom ale kimoche kesaa. Oam anyun kenyit nelel koboto kaberuretab Jehova. Osomesa lagok. Bas kikaitu olikinye anyakatak kanyon as anyokotok eng olimbo tai olin. Kongoi mising, Mungu awabariki.